Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hiyo ndio tuzo ya goli bora la mwaka, na kwa niaba ya CEO wa Azam TV tunamwomba DOP wa Azam TV Yahaya Mohamed Kimario uweze kuja kutoa tuzo hii ya goli bora la mwaka.
Na nilikuwa napata mashaka yale makofi mliopiga ni kwamba tubadilishe matokeo au karibu.
Kama limevuja hivi.
Umeona eh?
Tuzo ya pili imevuja.
Ishakuja hii. Bocco njoo.
John Raphael Bocco goli lake alilofunga wakati Simba ikicheza dhidi ya Mwadui FC uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kapteni John Raphael Bocco.
Makofi kwake tafadhali. Na hii ina maana kwamba kura zilizopigwa ni za kweli kabisa, si ndio? Maana mpaka uwanjani. Makofi tena tafadhali.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunijalia siku ya leo kuweza kuwepo katika tunzo na kuweza kuipata hii tunzo. Pia niwashukuru wachezaji wenzangu, bila wao mimi nisingeweza kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support yao walionipa mwanzo wa msimu mpaka mwisho tulipomaliza. Pia nashukuru technical bench yetu iliweza kunipa mafunzo mazuri na kuweza kuyapata, ndo chanzo cha kuweza kupata mafanikio. Pia nashukuru viongozi wetu kwa support yao walionipa, bila kuwasahau mashabiki wetu kwa support yao walionipa toka mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana. Makofi tena tafadhali.
Huyo ndiye John Raphael Bocco. Si nahodha tu bali amekuwa ni kiongozi muhimu ndani ya uwanja, nje ya uwanja, na kiukweli Bocco ni mtu ambaye ana nidhamu ya hali ya juu. Ukimtazama wakati wote, si akiwa tu ndani ya uwanja, hata ukikutana naye hivi, ni miongoni mwa wachezaji wenye kuigwa. Simba imelamba dume.
Na unajua nilishangaa pale aliposema mashabiki wote.
Mashabiki wote.
Mboni Masimba kaongeza sauti, sijui ana interest gani.
Bwana, niko na wachezaji wa Simba Sports Club ambao wamesajiliwa msimu huu kutoka katika klabu ya Azam, wote wakiwa wameshacheza msimu mmoja mmoja. Bocco amecheza msimu wake wa kwanza, amefunga magoli 14 na leo ametoa tuzo mbili. Shomari Kapombe amekuja mzunguko wa pili, miezi 6 tu, lakini ameingia kwenye nominees au wagombania wa hizo tuzo ingawa kupata bahati ya kushinda. Tuanze na Bocco ambaye ameshinda tuzo mbili, anajisikiaje na aelezee baada ya msimu wake mmoja ambao umebakia katika contract yake atafanya nini mashabiki wa Simba?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia kuweza kupata hizi tunzo siku ya leo. Pili niwashukuru wachezaji wenzangu kwa support walionipa toka nije katika klabu mpaka tulivyoweza kumaliza msimu. Pia niwashukuru technical bench letu, viongozi pamoja na mashabiki wetu kwa ujumla kwa support yao walionipa. Na furaha siku ya leo, na hii ni kama changamoto kwangu kwa sababu hii sio kwa mimi tu, hata kwa wachezaji wenzangu. Kwa hiyo msimu huu nimefanya hichi kitu na nitakuwa nifanye msimu unaokuja zaidi ili niweze kupata tena. Kwa hiyo nashukuru sana waandaaji, nashukuru tena wachezaji wenzangu wao kwa sababu ni watu muhimu sana, ni watu wa karibu sana na mimi. Kwa hiyo kwa kifupi namshukuru Mungu na nashukuru wote waliweza kufanikisha hili jambo.
Asante. Bwana, niko na Shomari pia ambaye miezi 6 tu ambayo amecheza katika klabu ya Simba akitoka injury ya muda mrefu, anaingia kwenye nominees ya wachezaji ambao wanagombania tuzo ingawa kupata bahati ya kushinda. Ajielezee mwenyewe anajisikiaje ingawa kupata bahati ya kushinda. Je, next season ambao anaweza akabahatika kucheza msimu wote itakuwaje?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, afu pia cha pili na furaha kwa kuweka katika nominees ya watu watatu ambao tunagombania beki bora. Kwa hiyo kikubwa mimi nachoweza kusema kwamba mwaka huu imekuwa katika nominees, lakini nasema hii nachukulia kama changamoto kuweza kufanya mazoezi kwa bidii ili kuweza kuhitaji mwakani kuweza kuchukua katika nafasi kama hii. Kwa hiyo nawapongeza wote, aliyechukua Erasto Nyoni na pia Yusufu Mlipili, wote wamefanya kazi nzuri na imeonekana kazi nzuri katika msimu mzima. Kwa hiyo nawapongeza sana katika kuwa katika nominees.